Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sasa hivi tunakuwepo.
Ya tatu juzi.
Wanakompea na dabi.
Bado hamjasema.
Sio mimi sasa.
Yaani bado hawajasema bado. Tatizo, ngoja nikwambie kitu, Simba wana wivu. Yaani Simba ana sifa kweli za kuwa mai kwa sababu ana wivu kweli kweli, kwa sababu yani kitendo cha kuona mwingine anafungwa tano, mwingine anafungwa tatu, mwingine anafungwa saba, anataka afungwe yeye. Yani anatamani angekuwa yeye. Hiyo ndo shida yake mai wetu huyu, haridhiki. Hata umfanyie nini haridhiki Simba. Yani anatamani hizi Depu leo angemfunga yeye. Ndio furaha yake. Kwa anapoona kwamba leo Depu hajamfunga basi roho yake inamuuma, roho yake inamsukutuka sukutuka. Kwa nini mai? Waachie na wenzako waonje utamu. Sawa, ushakuwa mgea utamu, lakini sio kila utamu wa kuonja wewe. Utamu mwingine unaachia wengine waonje, wakina Polisi, kina Singida, kina Dodoma. Wewe si unawashindwa? Mimi acha niwape utamu.
Baraka leo Okello anaongeza, anaendelea kuiboresha akaunti yake ya magoli. Unazungumziaje?
Si uliwaambia mimi na uliniambia Singida kule tuliongea. Nikakwambia Singida huyu mtu ndo ameanza. Na bwana, haya watu wakianzaga hawanaga kupumzika. Si unanielewa? Yani kama vile watu wa West Africa kule mijitu ya kule, si unajua ilivyo. Yani ikishaanza cha kwanza, baba break hapo rafiki yangu una sita una tano. Ndio kinachowakuta. Sasa huyo Okello ilikuwa swala la muda. Yani haiwezekani Yanga Afrika tu, yani engineer akodi private jet amchukue Willy Shomoki amwambie twende tukapige picha Uganda nzima, tukapige picha wote mpaka wale marais wastaafu wa Uganda, halafu mchezaji aje hapa ashindwe kufunga. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo ilikuwa swala la muda tu kwamba akianza anataka kuanziwa tu. Na ndio maana Dube alisema siku ile, hawa vijana ni watu wakubwa, ni wachezaji wakubwa, wanahitaji mwanzo mwanzo tu. Kaanza Singida, tunaendelea sasa hivi tulipoishia.
Buba.
Buba Jabeli, winga maestro, anatukumbusha mbali yule mtu, kile kibelenge baba. Kama umevaa pempasi rafiki yangu hujafungwa nepi zile za enzi zetu, baba inadondoka. Yule ndio Buba Bajabeli, hatari.
Lakini wanadai
Mimi namuita Buba Bajabeli.
Kwenye ligi mpole.
Ngoja nikwambie, Yanga tumegawana. Yanga tuko hivi, tunajua NBC ya kwetu, CRDB ya kwetu. Kwa hiyo tumekaa, wamekaa wachezaji wetu wakadiscuss, wakaona hapa inabidi tufanye mgawanyo wa majukumu, specialization. Wewe Buba dili na CRDB, hakikisha inabaki kwenye mikono yetu. Depu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.